Haleluya. Haleluya. Kumbe bana, maombi mafundisho hatujaanza. Hatujaanza mafundisho. Haleluya. Amkeni sasa, muende mkafanikiwe. Amka dada, amka. Narudisha ufahamu wako na nafsi yako katika jina la Yesu. Amkeni. Umefunguliwa tangu leo kwenye hivyo vifungo, na nimeitoa hiyo roho. Nyamaza. Hakuna wa kuninyamazisha. Utaninyamazisha kwenye mambo mengine, sio kukemea mapepo, kufungua watu, kote utaninyamazisha, sio kuombea watu. We pepo, we. Na kuboma. Na bomoa hiyo madhabahu. Nyosha mikono huko mbele. Sema tunawafungua nyota zao, kibali chao katika jina la Yesu. Out. Nenda ukafanikiwe. Nenda kaingie. Nyosha, sogea huko mbele. Nyosha mkono. Huyu anatakiwa awe tajiri sana. Nyota yake na idai. Nguvu. Suna nguvu. Suna nguvu. Nyosha mikono huko mbele. Malaika wa vita, haya. Malaika, pigana na huyo malaika. Pigana na huyo malaika. Pigana na huyo malaika. Out. Mpelekeni huko sasa. Watu ache. Amka. Hafi. Haleluya. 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 Dada amka. Mlikuwa mnamu ikawaje? Umepona? Hebu leta. Leta. Nimerudisha utajiri wako. Amen. Chukua utajiri wako. Haya. Nimekuka. Njoo, njoo, usiondoke. Njoo. Njoo nikutajirishe. Biblia inasema japokuwa tunaonekana maskini lakini tunatajirisha wengi. Nani kasema hivyo? Paulo. Dada usiondoke, ngoja nikupe utajiri. Njoo, muite. Ngoja nikupe. Nenda uwe bilionea. Nenda kamiliki dola. Nenda kamiliki dola. Imeisha hiyo. Hiyo ni dola. Sio na dola nyingi wewe. Mimi Mungu sahi kaniinua viwango mpaka dola napata. Basi acha hiyo tabia. Mole wewe ni tajiri. Mole wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Amkeni muende. Nyosha mikono huko mbele. Tumalize hii kazi. Tutapiga. Sema tunapasua miungu yao mara saba. Mara ya kwanza pasuka, mara ya pili pasuka, mara ya tatu pasuka, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Amen. Haleluya. Tayari tumemaliza. Kaa kwenye kiti chako, kwenye nafasi yako. Walio tajiri mpo? Matajiri mpo? Hatujaumbiwa maskini, tumeumbiwa kuwa matajiri. Tumeumbiwa kufanikiwa. Kama una Yesu moyoni amefanyika maskini, wewe tajiri.
Kuanzia leo, kuanzia leo, sema kuanzia leo, kuanzia leo, mafuta haya, mafuta haya yalimtetea Daudi, yakamtoa machungani, yakampeleka kwa Sauli, akamuua Goliati, akatiwa mafuta na wazee wa Israeli, akawa mfalme. Mafuta haya yaliyomfanya Daudi kuwa mfalme yataniheshimisha. Wangapi wamepata mafuta? Mmeshapata wote? Wote 7, na nina hii chupa 7. Niko serious kabisa kabisa. Niko serious kabisa kwamba kulia kwangu no. Sema kulia no. Sasa mimi najua tu no. No ni hapana. Hongereni mnaojua Kiingereza. Kiingereza. Haleluya. Haleluya. Molel, wewe ni tajiri. Unaelewa? Lakini leo nataka utoe sadaka ya kitajiri. Nani huyo? Nasema leo nataka utoe sadaka ya kitajiri. Atoe sadaka ya kitajiri. Sadaka ya leo ni sadaka ya kujitoa kwenye umaskini. Leo tutapanda. Mwingine amekamatwa kule, anasema hatoi. Kama Mungu aishivyo, ndani ya miaka 3 wewe unayeonekana si kitu, watakupigia saluti. Bana njoo, babangu, babangu njoo. Ni saluti inapigwaje? Saluti inapigwaje? Nilimwona rais mmoja anamfundisha askari yake, anamwambia saluti inapigwaje? Yaani kwa mtu, hebu piga yani. Naomba kwanza ujifunze. Alipiga saluti mkono, cheki mkono ulifanyaje? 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 Fanya na wewe, fanya na wewe, fanya na wewe. Sio muda watakupigia saluti, sio muda, sio muda, sio muda. Shika huyu mtoto, kamata huyu mtoto, kamata huyu, kamata huyu, kamata huyu. Hela yako iko wapi? Nadai hela yako. Huyu amewekwa kwa mganga. Kuna shuka nyekundu, nyeupe na nyeusi, naiona, naiona miaka mingi, miaka mingi. Pasua huyo mganga, pasua, pasua huyo mganga aliyekamata nyota yako, aiachie out. Lete hiyo hela yangu, hiyo hela yangu. Siachi. Anayefanya kazi madhabahuni, madhabahuni, siachi hela, nakula. Sikia, Mungu atakuinua. Sikia, ngojeni niwaambie Roho Mtakatifu alichoniambia. Nilionyeshwa nimechimba kisima Kikaenda 80, yakatoka maji mengi mazuri sana. Subiri kwanza. Ilipofika mita 80 nikajikuta na mimi nimeingia kwenye kile kisima. Alafu ndani ya kile kisima nikaona wamama kama wamechukuliwa msukule. Nikaona mama mmoja anasema, unatutoa huku tuende kwa nani? Mali zetu, maisha yetu yameharibika. Roho Mtakatifu akaniambia kuna mama wa mama ambao nyota zao zinatumiwa na watu wengine, hata umri na muda walio nao sasa hawajui kama wanaweza vuka tena, hawajui kama wanaweza ona chemichemi tena, hawajui ni kama wanatumikishwa kama misukule. Waliochukuliwa misukule, wamama waliochukuliwa misukule nyota zao, wamama waliochukuliwa misukule nyota zao, ambao wanatumikishwa nyota zao, wanaotumikishwa nyota zao. Na idai, na idai, na idai, na idai. Wa kwanza huyo, wa kwanza huyo, walikuwa wamama kama mmoja ni kiongozi wao mweusi, mweusi alikuwa mfanyabiashara mkubwa, anahangaika, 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 anasema mnatupeleka wapi? Tukafanye nini? Wako 37, wako 37 ambao wana nyota kubwa sana na wamejikataa, lakini wamechukuliwa misukule, wamejichukuliwa misukule, wamechukuliwa msukule, wamechukuliwa msukule, wanahangaika, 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 wanahangaika. Nasema njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu ukafunguliwe. Nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe, nenda ukafanikiwe. Huyo mama amebarikiwa, huyo mama amebarikiwa, huyo baba amebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Mmoja kutoka. Unajua huyo mwingine anasemaje? Sitoki. Huyo anasema hatumwachi, tukimwachia ili iweje? Tukimwachia ili iweje? Wale wanaotumia nyota yako na wametajirika leo wanaenda kufilisika, wanaenda kufilisika. Haya, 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 toka kwenye hilo shimo, toka kwenye hilo shimo. Sikia hii sauti, toka. Anasema narudisha utajiri wake, narudisha utajiri wake, narudisha utajiri wake, narudisha utajiri wake, narudisha utajiri wake. Tena katika hao moja, mume wake alikuwa tajiri. Sasa hii maisha wanayoishi ni mabaya sana. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia nainua, nainua tena, nawatoa shimoni, nawatoa shimoni, nawatoa shimoni, nawatoa shimoni, nawatoa shimoni, nawatoa shimoni, nawatoa kwa jina la Yesu. Funguka. Sema imekuwa kwangu. Wangapi wako tayari leo kutoa sadaka ya kitajiri? Mimi leo nimeandaa sadaka ya kitajiri. Sadaka ya kitajiri. Utaandaa sadaka ya kitajiri? Haleluya. Tupungiane. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza baada ya kusema hayo, jambo la kwanza ninamshukuru Mungu sana kwa kutupa neema na nafasi ya kuomba kwa siku 7. Amen. Lakini pia nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya Dr. Lema na Mama Helen Lema pamoja na watumishi wote kwa ushirikiano wote. Mungu awabariki sana. Wewe Mungu akubariki. Tukisema unafunga unafunga. Mungu akubariki sana.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, malango ya kuzimu yanaweza kumiliki kizazi cha mwanamke. Malango ya kuzimu yanaweza kumiliki kizazi cha mwanamke. Kizazi cha mwanamke, malango ya kuzimu. Kuzimu ni nini? Kuzimu ni shimo. Kuzimu ni nini? Kuzimu ni shimo. Tunaposema kumkomboa mwanamke na malango ya kuzimu na kutetemesha misingi ya kuzimu, kuzimu ni shimo, na shimo ina mfuniko wake au una mlango wake. Kuzimu ni shimo na shimo ina mlango wake. Zaburi ya 16 mstari wa 10. Tukianzia mstari wa 6 inasema, huzuni zao zitaongezeka, wambadilio Mungu kwa mwingine, sintazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Kwa maana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe unaishika kura yangu. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, naam, nimepata urithi mzuri. Sema nimepata urithi mzuri. Sema nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sintaondoshwa. Sema Bwana yuko kiumeni kwangu, sintaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutakiachia kuzimu nafsi yangu. Elewa, maana hutakiachia kuzimu nafsi yangu. Ina maana nafsi ya mtu inaweza kuachiliwa kuzimu. Nafsi ya mtu inaweza kuachiliwa kuzimu. Kwa hiyo anasema maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Mtakatifu wako aone uharibifu. Kwa hiyo ikiwa kuzimu ni shimo, mahali kuna kuzimu kuna mauti. Ukisoma Biblia, mahali kuna kuzimu ama mahali kuna mauti kuna kuzimu. Mahali kuna mauti kuna kuzimu. Isaya sura ya 28 mstari wa 18. Na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Sikia, kuna agano la mauti ambalo watu wanaingia na wewe, lakini pia hilo agano la mauti pia watu wanaweza kupatana na kuzimu na shimo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 9 mstari wa kwanza. Malaika watano wakapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Sema ufunguo wa wapi?
Kwa hiyo kuzimu una mlango. Kuzimu una mlango na kuna ufunguo wa kufungua malango ya kuzimu. Watu wakaingizwa, wakawekwa ndani ya malango ya kuzimu, wakakaa pale, wakahangaika, wakateseka, wakaonewa bila wao kujua nini kinawatesa. Anasema naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu, akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo unaona kuzimu ni shimo na ina malango yake. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 18, neno linasema, Mathayo 16 mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango. Kuzimu ina milango. Sasa kila mtu anapewa ufunuo wake. Vile utaelewa, utafundisha vile ulivyoelewa wewe. Mimi nafundisha kipande changu. Tunaelewana jamani? Si kila mtu ana ufunuo wake? Si kila mtu ana ufunuo wake. Sasa wewe uliyeelewa kwa namna nyingine, fundisha ueleweke. Fundisha ueleweke. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tuelewane. Ukiona huduma inakufa, inashambuliwa na malango ya kuzimu. Ukiona unaimba na uimbaji wako unakufa, ujue inashambuliwa na malango ya kuzimu. Ujue ulikuwa muombaji na sasa huwezi omba, ulikuwa unafunga, sasa huombi. Malango ya kuzimu inapambana na kanisa. Ndio maana vurugu nyingi inaweza kuinuka kutokea. Angalia, vikundi vya maombi vimekufa. Wewe ni shahidi. Kila mtu yuko kivyake. Unajua malango ya kuzimu yanaweza kusambaratisha kanisa. Ndio maana Yesu anamwambia nakuambia. Hivi neno nakuambia ina maana gani? Unaombwa. Anaambiwa nakuambia wewe ndiwe nani? Petro. Anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sasa milango ya kuzimu hushughulikia nini? Milango ya kuzimu humshughulikia mwanamke aliyebeba hatima ya familia yake. Anapoomba kama mama kwenye familia. Tena malango ya kuzimu hupambana sana na mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio analeta kabila za watu ama analeta kizazi cha ukoo mwingine ili wafanikiwe, walete ukombozi kwenye familia.
Kwa malango ya kuzimu wanapambana na mtu anayeleta ongezeko ndani ya familia ama ndani ya jamii. Na ndio maana mtu yeyote yule unayemwona ana hatima kubwa au ana ndoto kubwa au ana malengo makubwa, malango ya kuzimu huamka na kumshambulia. Asipokuwa na Mungu aliye hai, anaweza akaacha kile cha kimungu akafuata kile ambacho watu wanakitaka. Kwa sababu malango ya kuzimu inapambana na kanisa. Ili malango ya kuzimu isilishinde kanisa, anasema juu ya mwamba huu nitalijenga. Juu ya mwamba nitalijenga kanisa. Kanisa lisitikisike, inajengwa juu ya mwamba. Mwamba huo ni Petro. Sema Petro. Maana ya Petro ni nini wasomaji? Jiwe. Kwa hiyo Petro anaambiwa wewe ndio Petro. Alafu anaambiwa juu ya mwamba huu, juu ya mwamba nitalijenga kanisa, nitalijenga. Nilienda mkoa fulani, nikawaambia siku moja, anayegawa eneo la kanisa ni mganga wa kienyeji. Na kwenye hicho kijiji mganga pekee wa kienyeji ndiye aliyejenga nyumba ya bati. Na watu wakija yeye ndo anawapokea watumishi, wanalala kwake, nyumba yake ndio nzuri, watu wengine hawana nyumba nzuri, na anawapa kanisa. Na kila kanisa lililopelekwa kule walitoa sadaka. Ye alitoa sadaka ya bati 10. Anatoa bati 10. Niwaambie ukweli, kuna kanisa moja askofu hajawahi kanyaga, mwinjilisi hajawahi kanyaga, mchungaji hajawahi kanyaga, wala wazee wa kanisa lingine hawajawahi. Inasimamiwa na mtu anaitwa mwalimu, na hao watu wamejiwekea wenyewe, wakajitengenezea uongozi mwenyewe. Na hilo kanisa hakuna yeyote aliwahi kwenda, na ile bati ya mganga haijawahi jengwa, sasa inaenda miaka kama 50. Washuhudia akatoa. Ikiwa malango ya kuzimu itailiwahi kanisa, hii si ya kwangu, si ya kwangu, ya kwangu na achaje. Na leo mnipe hela. Nimshukuru yule mama aliyenipa ile laki. Mnakumbuka nilisema nataka 100,000. Mtu mmoja niletee laki. Ni wewe tu ulinyamaza, ililetwa saa hiyo hiyo. Nikaenda kula, nikaenda kutulia, unakula. Unakunywa, unatulia. Baada ya kazi ukule vizuri. Na mtumishi asipokula vizuri anakufa mapema. Anakufa mapema. Mtumishi lazima akule na ashibe. Akule na. Wako wapi wamama ambao wanasimamaga na watumishi? Wako wapi? Mpo? Hawapo? Ni yule tu pale, ukumbi huu wote. Mama na wewe ni kiboko. Wapo. Malango ya kuzimu inapambana na kanisa. Na ndio maana anasema wala malango ya kuzimu haitalishinda. Maana malango yakifunguliwa ya kuzimu yanaenda kupambana. Na usipojua malango ya kuzimu yanapambana na kanisa, yaani utakuwa umechelewa, utalia na kulia. Kumbe malango ya kuzimu yameachiliwa ndani ya kanisa ama kuelekea kanisa ili waiue kanisa. Alafu unasema, unajuaga yule mtumishi alikuwaga na upako, sasa hivi hayuko, amepambana na malango ya kuzimu yakamshinda. Unajua ile kanisa fulani pale imefungwa. Unajua shida sio hiyo. Shida mahali amejenga ni wapi?
Kwa hiyo malango ya kuzimu haitaacha kupigana na kanisa. Malango ya kuzimu inapigana na kanisa, lakini inategemeana kanisa limejengwa kwenye eneo gani. Imejengwa kwenye mwamba ili isitikisike au. Kwa hiyo ninaposema malango ya kuzimu yanaweza kumiliki kizazi cha mwanamke, si wanafungua, si wanaingiza. Isaya 42 mstari wa 22 neno linasema hivi. Isaya 42 mstari wa 22 neno la Kristo linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Sikia, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Ehe. Wote wamenaswa katika mashimo kuzimu, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Ina maana malango ya kuzimu, tena nitakuonyesha kuzimu ni mtu. Kuzimu ni nani? Nawaambia ukweli, kuzimu ni mtu, ina mikono. Angalia Zaburi ya 30. Zaburi ya 30 ule mstari wa 3. Zaburi ya 30 mstari wa 3. Zaburi ya 30 mstari wa 3. Umeniinua nafsi yangu. Sikia. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Jamani, tunaelewana? Anasema umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Yaani umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao kuzimu au shimoni. Kwa malango ya kuzimu kumbe inaweza kushusha watu, na kumbe Mungu anaweza akakutoa miongoni mwa washukao shimoni. Namwomba Mungu uwe miongoni mwa watakaotolewa ambao wameelekezwa kuzimu. Sema mimi ni miongoni mwao wa kutoka kwenye shimo la kuzimu. Sema natoka na watoto wangu na akili yangu na heshima yangu na utajiri wangu na nyota yangu na elimu ya watoto wangu katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema umenihuisha na kunitoa. Umenihuisha. Yaani Mungu anakuhuisha alafu anakutoa, anakufanya kuwa mpya, anakufanya kuwa kiumbe kipya, anakufanya kuwa kiumbe kipya, anakuhuisha, anakufutia aibu. Waliokuwa wanakuona wa kawaida hawatakuona wa kawaida. Wanaokudharau leo, wanaokuona wewe si wa maana, wewe ni wa maana sana, wewe ni wa maana sana. Na Mungu anakuwazia yaliyo mawazo yaliyo mema. Anawaza mwanangu ufanikiwe, mwanangu ubarikiwe, mwanangu upige hatua. Mama, Mungu akubariki. Siwezi acha hela yako. Mimi siachi, nitachukua na nitakula. Nitakukera wewe ambaye unakereka, ambaye unasema sasa usilete tena. Mambo, unaitwa nani?
Vincent.
Unasoma la ngapi?
La kwanza.
Unataka uwe nani?
Askari.
Na alivyokaa, si kama umeona mikono yake? Na Vincent, somo la huruma usipate zero. Somo pekee la huruma. Na katika watu ambao kwenye huruma sintapata zero ni mimi. Wewe hurumiaga watu upate sufuri. Sufuri.
Yaani nikuhurumie nipate sufuri. Hapana. Hapana, mwambie mwenzako hapana. Amna kupata sufuri. Sema sitapata sufuri mimi. We unakosea, nifuatilizie mimi. Sema sitapata sufuri. Sio sifuri. Tena. Tena. Sema sufuri. Sio sifuri. Ni nini? Tayari sasa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakuhuisha na anakutoa. Amen. Twende kwenye kitabu cha Zaburi ya 49 ule mstari wa 15. 49 ule mstari wa 15. Sikia. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu. Tumeona kuzimu ni ina malango, kuna malango ya kuzimu. Anasema situcheke tufurahi. Kila siku si ni wakulia tu. Hakuna hiyo. Haleluya. Anasema huu mstari ni wa ajabu. Nilipousoma nilistaajabu. Yaani anasema kwanza, bali Mungu sio mtumishi, bali Mungu atanikomboa. Sema Mungu atanikomboa. Sema Mungu atanikomboa nafsi yangu. Jambo la kwanza, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Maana atanikaribisha. Usiogope mtu atakapopata utajiri na fahari ya nyumba yake itakapozidi, itakapozidi. Hauwezi kuwa tajiri ukiwa umekamatwa kuzimu. Hauwezi ukawa tajiri ukiwa umeshikiliwa na kuzimu. Na anasema usiogope mtu atakapokuwa tajiri. Kwa lugha nyingine, usiogope mtu akifanikiwa. Akipiga hatua unaogopa nini? Usiogope. Usiogope kwa sababu mtu akifanikiwa, yaani unapenda kila siku uombwe hela ya kula. Unajisikiaje mtu akifanikiwa? Nataka uwe na raha. Mimi kwa mfano napenda mimi V8. V8. Inatajwa hivyo V8. Na nimesema kama unaninunulia we usije ukaninunulia iliyokaliwa. Nimeshauliza bei naijua. Bei yake sio nyingi sana. Sio nyingi sana. Mtu atakapoendesha V8 furahia. Mama mmoja akaniambia, mtumishi, hiyo gari niliposti kuna majamaa fulani wakana nikasirisha nikaposti. Akaniambia, mtumishi, hiyo gari ukiikalia wewe unaiangalia kwa nje. Hey, usiangalie kwa nje. Ukiikalia utanena kwa lugha tu masaa yote, unanena kwa lugha tu, unanena kwa lugha tu, unanena kwa lugha tu. Akasema hiyo ndani. Hadira. Usiogope mtu atakapopata utajiri, na usimchukie mtu atakapopata utajiri. Usiogope mtu akijenga nyumba yake ya fahari. Usiogope mtu akinunua gari la fahari. Usiogope mtu akilipwa milioni 200. Usiogope mtu akiwa na kampuni kubwa.
Maana yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Na Mungu ametuleta duniani tuipambe, tutengeneze bustani nzuri, utembee jioni na asubuhi na watoto wako. Mnajisikiaje? Mimi sitaki ile siku ya harusi ya ndugu yako ndo mnaenda kupiga picha kwenye ile hoteli. Saidia huyo. Unaenda wapi? Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa. Nipe mkono. Ninakuvusha mahali umewekwa. Kuja. Mimi sipendi ile siku ndo unavaa vizuri wanakushepu. Nimewakamata, nimewapatia leo. Wanakushepu, si ndio dada yangu? Wanakushepu siku ya harusi ya send off. Wakishakushepu unaenda. Ukweli ni kwamba wengi wao nyie hamuendagi kwenye harusi, mnaendaga kupiga picha. Sema ukweli. Nani ameenda kwenye send off hakufika akapiga picha? Hakupiga picha. Maana lazima upige, maana pale hautarudi tena, ni muujiza kurudi. Nataka wewe yale mazingira ya hoteli wewe uwe nayo kwako. Nataka uwe nayo wewe. Nataka uwe nayo wewe. Mimi mwenyewe namuomba Mungu anipe nyumba nzuri. Nzuri. Labda kama eka moja at least ya kuanzia. Hiyo yote nyumba inakaa mbali. Alafu kutoka getini unapoingia, hiyo maua inayong'aa, inayopendeza, inayovutia, harufu, alafu unasikia ndege wanalia. Kuna matunda ya kila aina, unasikia ndege wanalia, ndege wanalia. Leo na upako wa hela. Ngoja kwanza mtanipa, mtanunua. Kaa nayo utanunua kitabu. Kaa nayo wewe umekuja. Kwani hii video inaonekana ina redio iko hewani inasikika. Nataka tufurahi. Ile sanduku iko wapi? Bana sasa mkileta nitaweka hapa. Hapa. Mimi sitaki ugomvi. Imetosha. Na mtanunua vitabu. Nataka kutoka kule uvutiwe. Yaani mgeni akiingia aseme haleluya. Upone kabla haujafika kule. Yaani upone. Hiyo ndo nataka. Iwe kwako. Iwe kwako. Iwe kwako. Iwe kwako. Wewe sio mnyonge. Wewe ni mtu mkubwa. Kwa hiyo neno linasema bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu. Sema ninatoka. Weka mikono yako juu. Ama pata, unganisha, unganisha, unganisha. Unaweza ukafungua yale mafuta moja. Fungua mafuta, jipake. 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 Endelea jipake. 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 Ehe. Vile unajipaka. Kuna mtu mikono yake imeshikwa na ganzi. Ndio? Kuzimu inakuachia. Kazada. Waache wapige kelele, wanatoka. Sijasema uso kaka, ni mikono tu. Waliokamatwa na kuzimu, mikono ya kuzimu inakuachia.
Ndio, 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 ndio. Naona umaskini unaondoka, umaskini unaondoka, madeni yanaondoka, balaa zinaondoka, unaanzisha vitu vinaishia njiani, jambo lolote unalofanya inaishia njiani. Ehe, ehe, ehe. Endelea, chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto, chochea moto. Nataka leo, nimekuambia leo tunatoa sadaka ya kitajiri. Mikono yako itashika sadaka, itashika sadaka ya kitajiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapoenda kutoa sadaka yako leo, kama kwenye mfuko, kama kwenye nini, unaenda kutoa utajiri wako kwenye shimo la kuzimu, mahali wameweka. Safisha mikono yako, ondoa balaa na nuksi, ondoa balaa na nuksi. Kazana, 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 kazana. Ehe, ehe. Ona rohoni utajiri, ona utajiri, ona, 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 ona. Nani anaona utajiri? Kazana, kazana. Jamani, mtu mmoja kachoka, anasema mtumishi, ni kweli inawezekana? Inawezekana mama, wewe ule niangalia kule mwisho, unaniangalia kule mwisho, inawezekana, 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 inawezekana,